Yes, bana, siku ya Novemba 17 mwaka huu 2021, shirikisho la mpira kule nchini Mauritania limemtangaza rasmi aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam Didier Gomes Da Rosa kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya Mauritania. Lakini pia muda mfupi baadaye wakamtangaza Adel Zrane ambaye alikuwa ni kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Simba na yeye pia kuchukua nafasi kama kocha wa viungo wa timu hiyo ya taifa ya Mauritania. Baada ya matangazo hayo mawili, ni stories nyingi sana zimeibuka kwa social media juu ya kile ambacho kilitajwa kuwaondoa wawili hao pamoja na Milton Nienov ambaye ni kocha wa makipa kunako klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Siku ya kwanza Gomes anafukuzwa, watu wengi walizungumza ishu ya vyeti iliyomsababisha ashindwe kukaa kwenye bench, lakini pia hawa kina Milton Nienov pamoja na Adel Zrane pia ilizungumzwa kwamba hawakidhi vigezo vya kukaa kwenye benchi la Simba, sijui shirikisho lina vigezo ambavyo ni complicated na vitu vingine vingi vikazungumzwa. Sasa mimi napata wasiwasi kiasi kwa sababu tukitizama Mauritania ni timu ambayo imeipita Tanzania katika viwango vya ile va FIFA ranking. Ukizungumza katika msimamo, Tanzania iko nafasi ya 136 wakati Mauritania wako nafasi ya 102 katika msimamo. Lakini pia ukizungumzia kwa bara la Afrika ni wa 22 wakati Tanzania wako namba 30 nao huko katika msimamo wa bara la Afrika. Sasa inakuwaje kwa makocha ambao tulisema sisi kwenye taifa letu hawana vigezo wamekwenda kupata kwenye nchi ambayo ni bora na inafanya vizuri zaidi katika FIFA ranking na michuano mbalimbali ambayo inaweza kushiriki? Basically majibu ni hayo tu, pengine walitimuliwa kutokana na sababu nyingine, lakini vyeti sio sababu hiyo, kwa sababu ukitizama Didier Gomes Da Rosa ana leseni ya UEFA A, lakini pia inaelezwa kwamba yuko darasani na mwezi Januari atahitimu kwa ajili ya kupata ile leseni ya UEFA Pro License, na mara ya kwanza taarifa zilieleza hivyo, na ndio maana hata Simba baada ya CAF kupandisha vigezo hawakumtimua na walimpa nafasi kwa sababu waliamini kwamba mwezi Januari Didier Gomes Da Rosa atakuwa kwenye bench kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo ukitizama taarifa za vyeti nafikiri haziko relevant, labda kama kwa Adel Zrane pamoja na Milton Nienov, kwa sababu mpaka leo ukiuliza wana Simba wengi ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, wanafuatilia timu yao, wengi hawakufurahishwa na kutimuliwa kwa Adel Zrane ambaye alikuwa ni kocha wa viungo pamoja na kuwa kocha ndani ya misimu minne, lakini alionekana anaipenda sana Simba na vitu vingine vingi ambavyo alikuwa anavifanya. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje Didier Gomes kuajiriwa kama kocha mkuu wa Mauritania?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.